Za jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC imetembelea na kukagua mradi wa ujenzi wa chanzo kipya cha maji Butimba Mwanza utakaogharimu zaidi ya bilioni 69, ambapo mradi huo umefikia asilimia 80 kwa sasa. Makamu mwenyekiti wa kamati ya Bunge Augustine Vuma ameiagiza bodi ya maji kuhakikisha inamsimamia mkandarasi kwa ukaribu ili kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya maji MWAUWASA Christopher Gachuma ameeleza mbali na changamoto zinazofanya mradi huo usikamilike kwa wakati, huku akiahidi kutekeleza yale yote ambayo kamati ya bunge imeagiza.
Tumetembelea mradi mkubwa kabisa wa maji ambao unagharimu zaidi ya bilioni 69. Ni mradi mkubwa ambao serikali imetoa fedha hizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inatatua changamoto kubwa ya maji ambayo iko kwenye jiji la Mwanza. Sasa tumeangalia mradi so far uko asilimia 80. Kusema wanasubiri mashine ambazo ziko njiani ambazo kufika kwake kutakamilisha kwa sehemu kubwa sana mradi huu. Kwa hiyo kwanza tuipongeze serikali kwa kuona ni vizuri kutoa fedha hizi kwa ajili ya kutatua changamoto ya maji kwenye jiji la Mwanza. Kwa kweli ni mradi wa kihistoria. Tunatembelea miradi mingi sana katika nchi hii. Lakini ni nadra sana kukutana na neema kama hii ya mradi mkubwa namna hii. Ni dhahiri kwamba dhamira ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kumtua ndoo mama kichwani inadhihirika hapa kwenye mkoa wa Mwanza, kwa sababu baada tu ya kukamilika kwa mradi huu tunaamini kwamba shida ya maji kwenye mkoa wa Mwanza, kwenye mji jiji la Mwanza itapungua kwa kiasi kikubwa sana. Na yangu mimi kwa mamlaka ya maji ya Mwanza, yani MWAUWASA, ni kuhakikisha wanaendelea kusimamia mkandarasi kwa ukaribu sana ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika na hatimaye wananchi wa jiji la Mwanza waweze kupata maji safi na salama.
Maeneo mengi yale ambayo yako chini ya uwezo wa mkandarasi na bodi, tumeona yameshafanyika, yako kwenye asilimia 80, 90 mpaka 95. Kinachochelewesha hapa ni mambo ya nje. Mnajua kabisa hali ya dunia ilivyo. Kilichochelewesha huu mradi ni ugonjwa wa COVID. Wenzetu kule ambako ndiko mitambo inatoka ni Ufaransa. Sasa Ufaransa mpaka leo hapo napoongea na nyie leo ndio consignment iko port. Imeingia juzi meli tarehe 22 mwezi wa 3. Sasa hivi wako busy kufanya clearance ili waweze kuleta hiyo mitambo ambayo ndio imesababisha. Lakini kazi zote unaona matanki yamekaa tu yanasubiria. Kazi ambazo ziliahidiwa kuisha kwa muda ule zimeisha. Sasa mengine yako beyond. Ugonjwa hakuna aliyeuleta. Sisi MWAUWASA hatukuleta ugonjwa wa COVID. Kwa hiyo ni matatizo ambayo yameshika dunia nzima na yote mnajua. Nyinyi tupeni muda huo, mtaona miradi imeshafika. Hiyo hali nayo unajua itafanywa. Tunahakikisha kabisa kwamba wananchi watapata maji.